Yesu Kristu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Nziko Banyaha Haweye, natokea Burundi, Bujumbura.
Tungempokea kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda nne.
Ehe, wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, nilifika hapa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikafanikiwa kumshika mkono wa Baba Musa.
Manake kwenye mahubiri pale alipokuwa anafundisha kaja kujiunganisha hapa, ehe.
Akanitia mafuta machoni na mkinywa. Yaliyofuatia sikujua, nilifika nazimia.
Ndio.
Lakini kwa na matatizo ya macho miaka 4.
Miaka 4. Macho yalikuwaje?
Yalikuwa yaoni kabisa, kwa sababu waliniambia na jipu kichwani.
Macho yalikuwa yaoni kwa miaka 4. Huoni kabisa.
Wakaniambia na kivimbe kichwani.
Uliambiwa kwamba una uvimbe kichwani unaopelekea macho kutokuona.
Macho yakafa kabisa.
Kabisa yaoni.
Kabisa alikuwa yaoni. Hapa walikuwa wananishika na mikono watu wawili.
Kipofu miaka 4.
Ushuhuda wangu.
Sasa baada ya kuhani kukuona hapa madhabahuni kukuwekea mafuta na maombi, nini kimetokea?
Hivi jicho limoja linaona vizuri, panabaki limoja.
Lakini moja limefunguka.
Na lingine litafunguka.
Unaona vizuri mpaka kule.
Naona.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi makubwa. Hebu chapa tena na vigelegele vya kutosha. Sema tena amina zipo.
Na miaka 4 kipofu kabisa.
Miaka 4 ni kipofu kabisa. Hauoni chochote.
Sioni.
Lakini baada tu ya maombi ya kuhani hapa jicho linaona na unatembea mwenyewe.
Linaona, Natembea.
Unatembea mwenyewe. Hebu muongeze tena Yesu makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Na nilikuwa na ganzi kuanzia hapa na meno. Hivi ganzi imepunguka, imebaki sehemu ndogo.
Hiyo yote manake ni Yesu ameshaanza ufungulivu, ndio maana atakuanza kuona, umeanza kuona. Hebu chapa tena makofi mengine makubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, miguu yangu navyoiona nilikuwa siwezi kutembea, ilikuwa imevimba. Na uso nilikuwa navimba natia uoga. Lakini kwa sasa nimevimbuka macho na miguu.
Na miguu na iko vizuri. Mtukuze tena Yesu kwa makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha.
Na ushuhuda ingine, hapo ulikuwa sasa kwa uvimbe, nilikuwa mbele ya kulala na kunywa vinini 48.
Nini?
Vidonge 48.
48. Kila siku.
Kila siku.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Yaani kila siku ili ulale.
Vinini 48.
Vidonge 48.
48.
Ndio ulale.
Ndio nilale.
Kwa sababu ya uvimbe kwenye kichwa.
Uvimbe, homa, nilikuwa na homa ya 48.
Na hivyo vidonge manake ni kwamba Jumatatu mpaka Jumapili kila siku.
Uzima wangu wa hii miaka 4 nilikuwa nakunywa kila siku hii miaka 4.
Fikiria vidonge 48 kwa siku moja. Kwa wiki anakunywa vidonge vingapi? Kwa mwezi anakunywa vingapi? Ndani ya miaka 4.
Lakini tokea Ijumaa sijanywa kinini hata kimoja.
Unalala vizuri. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Sema tena amina kubwa. Yaani baada tu ya maombi ya kuhani
sijarudi kunywa kidonge hata kimoja, na sijarudi kuweka dawa machoni na miwani. Nilikuwa na miwani mitano.
Miwani mitano.
Mitano. Pako ya kuona mbali, karibu, kwenye ngazi. Kawaida mimi ni mfanyakazi, ni nesi. Nikiingia kwenye open clinic nilikuwa kuna mawani niko nayo hapa. Ndo navaa, ndo naingia kwenye open clinic. Lakini hivi na siku sivai, niko nayo hapa.
Na unaona vizuri kabisa.
Naona.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha. Kwa hiyo umelala hizi siku zote hizi vizuri bila kumeza vidonge 48.
Nasinzia siamki. Kawaida Usingizi.
unapata usingizi vizuri. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Na ushuhuda wa nne.
Ushuhuda wa nne, hapo palikuwa kivimbe, nilikuwa natamani nipige mawe.
Kwa uvimbe ulikuwa ndani ya kichwa
Ndani ya krani.
Na ulikuwa umevimba kabisa.
Kawaida naamkaga na vimba macho na vimba. Lakini hivi na siku mbili sivimbi, usubuhi kwa uvimbe kidogo akikukaishi.
Lakini na wenyewe umeshaanza kupotea na pamekaa vizuri kabisa. Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele tena vingine vya kutosha kabisa hapo ulipo.